Waliokubali baada ya kuelimishwa kwamba vitalo hivi vina madhara makubwa hasa katika shughuli za uchimbaji wa madini. Kwa muktadha wa mazingira wa sheria namba 20 ya mwaka 2004, jambo lolote likiharibika hapa ni kibaya zaidi. Kwanza mmeniambia wanaingia takriban wanafunzi 500 kwa ajili ya kujifunza. Kuna wanafunzi wengine wanaosoma historia, wengine wanaosoma geology, wanakuja kuangalia athari ya mapango haya. Kwa shughuli hizo zinaofanyika juu ya mwamba ambao mwisho wa siku na maji yanaweza kuingia, shughuli hizo hazipaswi kufanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao ambao wachimbaji wadogo wenye vitaro hivyo hatupaswi. Itakuwa ni nchi moja inayofanya jambo la ajabu duniani linaofahamu kwamba jambo hilo ni la hatari katika swala la kihistoria, alafu likaendelea. Hilo jambo haliwezekani. Kitendo kama mtu anachimba, anapiga baruti, anatikisika mia, alafu hana EIA, ni kosa vile la kimazingira. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria tu, kwa sababu mtu yani niseme kazi hizo ni null and void kwa mujibu wa sheria nini ya mazingira.
Kuna watu ambao wako nje ya mipaka ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao shughuli wanazozifanya ndizo zina athari. Sasa tulikubaliana na watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro tutafute eneo wale wachimbaji wadogo tuwashifti waende wakafanye shughuli huko, ili kuepusha hii shughuli wanayoifanya wao inaweza ikawa ina athari kubwa. Ndio movement ambayo sasa tulikuwa tunaendelea nao. Sasa pamekuwa pana kidogo kwa wananchi, ukisema bafa mita 500 kuna wakati huwa inaleta kidogo tafsiri ambazo ni tofauti. Yaani ukanda huu wote shughuli wanazozitegemea kuzifanya ni za ubondaji wa mawe na chokaa, ndio shughuli zao. Sasa sisi badala ya kuwaondoa tukafikiri tutafute mbadala kwenye ni maeneo ya kwao, lakini tuwatafute maeneo mengine ambayo wanaweza wakaenda kufanya shughuli ya ubondaji wa kokoto na wakaondoka kwenye haya maeneo ambayo yanawezekana yakawa na athari kwetu.
Hivi vyote ni vitalo vya madini, kote huko watu wanalipua mizinga. Sasa wakipiga hii mizinga unaisikia hadi huko ndani. Mbaya zaidi, madini wametoa vibali mpaka ndani ya hifadhi. Kwa mfano hiki unachokiona hapa kiko ndani. Hiki hapa kiko ndani. Sasa huku juu kumeshaharibika. Kuna mashimo makubwa sana. Yale mashimo haya mapango hapo kama mayai. Yaani kama yametaga hivi. Unaweza kaingia hapo kwa kuta limeishia hapa, lakini ukizunguka kwa nyuma, ukichimba chini unalikuta tena. Kwa kama utakuwa una muda wa kutosha nitakupeleka kukuonyesha kwamba mpango yametembea. Sasa kule maji yanavyojaa yanakuja huku ndani. Tukaja na solution. Kila pembe unayoiona ni pango. Yaani kila beacon ni pango. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kwamba kila kwenye beacon tukaenda mita 500. Lakini tulivyobaini sehemu kubwa wanaishi watu, wana nyumba zao. Hawa watu hawaathiri mapango. Hataki kuwagusa. Sehemu kubwa nyingine kuna mashamba. Hawa watu sisi hatuna shida nao. Shamba lake mtu alime. Ni sehemu chache sana ambazo kuna uchimbaji wa madini ambao sio tu na viwanda vikubwa, ni wachimbaji wadogo wadogo. Sasa kinachotokea ni kwamba wanaokwamisha hili zoezi, tusifiche, ni watu wa madini. Tushawaandikia barua muda mrefu sana kwamba jamani, mtakuja kuzika watu hapa. Humu ndani wanaingia watu wasiopungua 500 mpaka 400, sana sana wanafunzi.